Kwangu mimi ni mshambuliaji mzuri. Unapomzungumzia Selemani Mwalimu kwa wachezaji wazawa, ni mchezaji ambaye mwenye namba yake kubwa kweli kweli. Unaweza kuona amecheza mashindano ya kombe la dunia akiwa na Wydad.
Kombe la dunia la vilabu.
So far ni mchezaji ambaye ni mzuri na kwa sasa hivi ni katika wazawa ambao wenye namba kubwa basi Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia Selemani Mwalimu nitakwambia ni mchezaji mzuri kwa sababu unaweza kuona kwetu Simba pamoja na kuingia nusu msimu lakini alifanya kitu kikubwa. Kuna mtu anaweza akasema alikuwa anacheza, alikuwa anaingia sabu, lakini unaweza kuona namba zake, mechi alizocheza, bado mchezaji ambaye alikuwa anatupa kitu kwa aina moja au nyingine, pamoja na dakika chache ambazo Steven Barker anamuweka, lakini bado alikuwa anaenda kuonyesha kitu. So far ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye mashabiki wote wa Simba so far tumekiona alichokifanya. Kuna issue wameniambia kwamba kuondoka. Unajua shida sio Selemani Mwalimu kusajiliwa na Yanga. Shida inakuja kwamba sisi yule mchezaji tulimtangaza.
Ndio.
Tuliambiwa kuna tai ilizimwa. So far tuangalie kwenye kamera, vitu kama hivi kama ndo surprise yetu. Sasa kilichotuumiza sisi mashabiki wengi sio kwenda Yanga. Kilichotuumiza kwamba tuliaminishwa kwamba huyu mchezaji kwamba tushafanikiwa kumsajili na kila kitu kishaenda sawa na atakuja kujiunga na timu yetu. So far ghafla tu tumeamka asubuhi tumeona watu wame kama tulivyosikia watu wameenda kumchomoa saa 6 za usiku wakamsainisha. Ili jambo wanao mashabiki wengi wa Simba tumeumia. Tumeumia kwa sababu unaweza kuona tukasema kwamba wataweza vipi hao Yanga kwenda kumchukua mchezaji ambaye yupo katika, ambaye unaambiwa alishafanya mazoezi na sisi na alienda kulala. Kwa hiyo unaonyesha jinsi gani hawa watu walivyokuwa na nguvu au wana ushawishi wa kuweza kufanya jambo kama hili. Na mimi binafsi ukiniambia kwamba tukio kama hili nimesononeka. Kwa nini? Unaweza kuona Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye mzuri kwa aina moja au nyingine, akianza msimu hakika kupa goli 15 au 20 anao. Kwa hiyo so far ukiniuliza mimi nakwambia nimesononeka na nitawapa credit Yanga kwa sababu wamefanikiwa kumchukua mchezaji ambaye sisi tulimhitaji na tukamtangaza kwamba ni mchezaji wetu.
Sawa, na viongozi wa Simba wanalaumiwa kwenye lipi?
Viongozi wa Simba hii lawama haiwezi kusema kwamba wakwepe hii lawama.
Hawezi kuikwepa.
Kwa sababu unaweza kusema kwamba wanaweza kusema okay, hatukumhitaji. Kwa nini mlimtangaza? Kwa nini mlifanya kama surprise? Unajua, hebu tuweni wa kweli kabisa. Unapozungumzia mchezo wa mpira wa miguu, ni mchezo ambao wa umri, hao wachezaji pia wanaangalia maslahi yao. Unapotaka mchezaji kwamba mchezaji umemhitaji. So far alihitaji milioni 200.
Ndio.
Milioni 200, lakini tumeona Yanga wameenda kutoa milioni 500. Kuna mtu anaweza akasema kwamba Selemani Mwalimu hana kiasi hicho, lakini unaweza kuona kwenye namba zake. Si tuna Doumbia. Huyu Doumbia tumemsajili bei gani? Ukimwangalia Doumbia na Mwalimu, bado Mwalimu ni mchezaji bora.
Ibrahim Doumbia.
Sio mimi tu, mashabiki wengi, hebu mwambie una Doumbia na Mwalimu nenda na nani? Bado watu wengi wataenda na nani? Wataenda na Mwalimu. Kwa kitu ambacho kingine kinachotumiza mashabiki wa Simba, huyu Doumbia kama angekuwa amefiti kwenye mfumo wetu na ameonesha. Lakini Doumbia unaweza kuona ni mchezaji ambaye mashabiki wote wa Simba hawajaridhika naye. Ni bado ambaye mchezaji tulimuona hata alipotoka kwenye FC Korofina, mchezaji ambaye hana uzoefu, control zake, jinsi alivyokosa magoli. Mashabiki wengi tumeona kwa kuwa anakuja Mwalimu, atakuja ku replacement, ataenda kusaidiana na Doumbia kuja kutengeneza safu bora kabisa ya ushambuliaji. Sasa kwa jinsi alichokifanya Doumbia na Mwalimu ameondoka, tutegemee kwamba mashabiki wote imetumiza. Na kwangu mimi ukiniambia nimuelezee Mwalimu, nitakwambia ni mchezaji mzuri. Hizi lawama mimi nitawapelekea viongozi wangu kwa sababu haiwezekani mchezaji waende wakamtoe kambini, tena unaambiwa saa 5 usiku watu wameenda kumsainisha. Kwangu mimi hapa upande wa management wana majibu ya kutujibu. Ukiniambia kwamba Mwalimu mchezaji mdogo, Mwalimu wa kufaa, kwa nini tulimtambulisha? Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni ukweli.
Tuje tumwangalie Ismail Mgunda ambaye ndiye tunaambiwa mpaka sasa hivi tayari alisharuhusiwa na Mashujaa na tayari Simba Sports wameilipa fedha Mashujaa na yuko njiani kuja Dar es Salaam akitokea Tanga kwa ajili ya kwenda Zanzibar na akiwa anakwenda kuziba pengo la Selemani Mwalimu. Kwako Ismail Mgunda ni mshambuliaji wa namna gani?
Unapomzungumzia Mgunda ni mshambuliaji mzuri, unaweza kuona, lakini huwezi kusema kwamba anaweza akaziba lile pengo la Mwalimu kwa sababu unaweza kuona.
Ismail Mgunda ni mzuri lakini kwako bado hafikii ubora wa Mwalimu.
Ngoja sasa. Unapomzungumzia Mgunda ni mshambuliaji mzuri. Umeona alivyokopa Mashujaa akajipambanua.
Kafunga magoli yake, so far anaweza kumweka kwenye nafasi anafunga. Lakini sasa unapomzungumzia mwalimu, mwalimu ndio top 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 striker wa ndani katika washambuliaji wazawa. Kipindi hiki mwalimu ndo ana namba zake kubwa kweli kweli. Unaweza kuona alichokifanya kwenye timu yake ya Fountain Gate, alichokifanya Wydad, alipokuja kwetu Simba. So far kwangu mimi mwalimu na Mgunda bado nitaenda na nani?
Na mwalimu.
Nitaenda na mwalimu, lakini Mgunda naye ni mchezaji mzuri kwamba ukiniambia ni wanaita ni mbadala wake, tunasubiri athibitishe kwenye pichi, kwa sababu unavyozungumzia Simba ni timu kubwa, na vile vile ukiangalia malengo yake ni ya nusu fainali ama fainali ya CAF Champions League. Mimi ningeelewa hii management yangu ama uongozi wangu kwamba kwangu mimi kwa Doumbia, niwe mkweli kabisa, Doumbia hapana. Kwa Doumbia hapana, kwa sababu unaweza kuona malengo yetu. Mimi nitegemea management yangu tumkate huyu Doumbia, tumlete mshambuliaji ambaye hata kama tutampata mgeni ambaye mwenye uwezo ambao kutupeleka nusu fainali ama fainali ya CAF Champions League, kwa sababu unapoiangalia timu yangu malengo yake ni makubwa, nusu fainali ama semifinal ya CAF Champions League. Sasa huyu Mgunda, kwa sababu kwenye Doumbia hapana, Doumbia ni mchezaji wa kawaida. Sasa unapomleta huyu Ismaili nani? Anaitwa Mgunda, atupeleke nusu fainali ya CAF Champions League.
Ismail Mgunda
Tuko serious. Hebu tuzungumzeni ukweli ili kama kweli tunaipenda timu yetu ya Simba.
Kama mnaipenda timu yenu basi mzungumze ukweli. Una taarifa gani kuhusu Faisal Salum kujiunga na Simba? Maana tumeona jana
Unapomzungumzia Faisal Salum Feitoto, tukiri kwamba huyu ni kiungo bora kabisa. Unaweza kuona jinsi anavyocheza, ni attack midfielder, so ana uwezo wa creativity, ana uwezo wa kupiga pasi, anaweza kutengeneza.
Kiungo bora mzawa.
Faisal amejipambanua, haina haja ya kumuelezea sana. Unaweza kuona kuna wageni wengi wamekuja, lakini bado Faisal hana namba yake tofauti. Unaweza kuona jinsi alivyokuwa kwenye timu ambayo unaweza kuona Azam, lakini bado kaenda kujionyesha ni mchezaji namna gani. Kuna wachezaji wengi professional wapo Azam, lakini bado Faisal ana namba yake kubwa kabisa. Kwangu mimi Faisal ni kiungo ambaye mwenye hadhi ya nyota 5. Ni kiungo bora kabisa. Kuna mtu anaweza akasema kwamba hana thamani ya bilioni 3, lakini hebu nikuhakikishie Faisal ni mchezaji ambaye ni mchezaji bora kuliko wazao wengi ambao, kuliko wageni wengi walikuja kwenye ligi kuu yetu ya NBC Premier League.
Ndio.
Unaweza kuona unapomzungumzia Faisal ni mchezaji ambaye ana thamani ya bilioni 3 ambao kwenye varua ambao Azam wanasema, si ndio? Kwangu mimi ana deserve ukiangalia ubora wake. Sasa ukiangalia timu yangu ya Simba so far, kama tumeshindwa kumpata Suleiman Mwalimu thamani ya milioni 200, tumeshindwa kumpata hata Neo Maema. Kuna baadhi ya mashabiki wengi hawajui. Hebu ngoja niwaambie leo kupitia kwako Kajenjere TV. Huyu Maema wana Simba tulimuhitaji. So far kuna watu walisikia kwamba amerudi timu yake ya Mamelodi. Ni sahihi kwa sababu alirudi, si ndio hivyo?
Alirudi ndio. Baada ya msimu kumalizika.
Alirudi kwa sababu ilihitajika tumuongezee hela. Kwa hiyo Simba tulishindwa sisi kumlipa huyu Maema. Ndio maana hata huyu kocha Stephen Barker ndo alipiga kelele sana Maema arudi. Kwa hiyo kuna makubaliano waliingia Maema na Mamelodi ndio ili kutusaidia sisi, ndio akaja tena Simba, lakini sisi hatujaweza kumchukua moja kwa moja. Na ndio maana kuna baadhi ya wachambuzi wakasema Maema kaondoka. Kwa nini nimezungumza hivyo? Nimetaka kuonyesha jinsi gani kwamba sisi hatuna uwezo wa kusajili wachezaji wenye thamani kubwa. Mchezaji anapokuja mwenye thamani kubwa, brother, fuatilia timu yetu hii. Wachezaji wote tuliowasajili thamani ndogo. Tutasubiri mchezaji kwa mkopo, aidha tutasubiri mchezaji amalize mkataba. Lakini kuvunja benki kuchukua mchezaji, brother, hebu tuweni wa kweli kabisa. Unapomzungumzia Faisal kuja kwenye timu yangu ya Simba, hilo jambo haliwezekani. Nawaelewa mashabiki wenzangu, nawaelewa management
Kila mtu yuko huru kwa maoni yake.
nawaelewa mashabiki wenzangu, nawaelewa management, hususan kuna baadhi ya wachambuzi kwa aina moja nyingine wanaamua kutengeneza hizi wanachotengeneza kwamba in favor, kwa sababu unaweza kuna dabi leo.
Ndio.
Nawaelewa watu washakata tamaa kwa tukio la mwalimu. So far wanajitahidi
Kurejesha morali.
kurejesha morali. Kama morali ni jambo zuri, kwa sababu unaona kuna mashabiki ambao wako mtaani washakufa moyo kwa jambo kama hili lilotokea la mwalimu. Kwa hiyo wanaangalia jinsi gani ya kurudisha morali. Mimi nawaelewa, hususan hata mimi nawaunga mkono. Lakini tuzungumze kiukweli kabisa. Mimi nilimsikia jana Manara anasema endapo kama Faisal Salum tutaweza kumsajili.
Nimemwona Haji.
Endapo Faisal Salum tutaweza kumsajili Simba, ataacha kazi. Na of course katika watu ambao waliongea, yule kaongea fact na ni jambo ambalo ni ngumu, kwa sababu unaweza kuona ni haihitaji kutumia akili ya kawaida tu.
Kwamba haiwezekani kwa sasa hivi.
Mwalimu milioni 200 tumemkosa.
Dola 200,000, milioni 500.
Dola 200,000 Milioni 500, okay, tumemkosa.
So far tutampata vipi Faisal mwenye thamani ya bilioni 2, milioni 2, 3? Na kwenye upande wa Faisal nimemsikia mwekezaji wangu, so far namheshimu, ametuletea jezi bora, anaangalia namna gani ya kuinvestment kwenye klabu yetu ya Simba na katika wazabuni bora, Ujeruti ni kongole kwake. Lakini so far Faisal hapatikani kwenye lipa namba. Hebu tuweni wa kweli kabisa. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama tunaweza tukamsajili Faisal kwa kupitia lipa namba. Ni jambo ambalo linahitaji uwekezaji ulikuwa madhubuti kabisa.